Ebana, mambo vipi? Jina langu naitwa PresenterDax. Karibu kwenye YouTube channel yetu. Kama wewe bado huja subscribe, make sure una subscribe. Lakini pia kama wewe tayari umesha subscribe, nichukue nafasi kusema asante. Support yako ni kitu muhimu kwangu. Usiponi support na mimi pia tashindwa kumsupport kijana mwingine mwenye karia kama yangu. So ukinisupport wewe, na mimi pia nitapata nguvu ya kusupport kijana mwingine ambaye ana kipaji kama changu, ili tuweze kuinuana wenyewe kwa wenyewe. Sasa moja ya story kubwa ambayo muda huu ina pop na kutrend kinoma noma kuna kwa social network is all about kazi mpya ya msanii Alikiba. Kwa hivi sasa ukipita mtandaoni, especially pale TikTok, utakutana na video clip nyingi za watu wakiwa wamejirekodi ngoma mpya ya msanii Alikiba Mahaba. Sasa kama unakumbuka, ngoma ya Alikiba Mahaba iliachiwa official siku chache zilizopita, na stori kubwa ni kwamba ngoma hiyo mpaka muda huu ninavyokuambia, ukienda katika mtandao wa YouTube hapa nchini Tanzania kwenye zile popular video utakuta kwamba ngoma ya Mahaba ya mtu mzima official Alikiba ipo namba 1 kwenye zile popular video kwa hivi sasa hapa nchini Tanzania. Lakini pia ukipita katika platform ya Boomplay utakuta kwamba katika top artist ambao wametafutwa sana katika platform ya Boomplay tangu ngoma Mahaba ilipoachiwa official na mtu mzima official Alikiba, utagundua ya kwamba top artist ambao wametafutwa sana katika platform ya Boomplay, Alikiba yupo namba 1. Lakini pia katika zile top song ambazo this time zinafanya makubwa kupitia platform ya Boomplay, ngoma ya Mahaba ya mtu mzima official Alikiba ipo namba 1 on trend. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima official Alikiba kutokea hapa barani Afrika na nje ya mipaka ya Afrika, lakini pia mashabiki ambao mmekuwa mkisupport muziki mzuri kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava kwa hapa nchini Tanzania, ni kwamba ngoma ya Mahaba ya mtu mzima official Alikiba ni miongoni mwa ngoma ambazo mpaka muda huu zinazidi kufanya makubwa na mapokeo yake yamekuwa makubwa. Ni miongoni mwa ngoma ya mapenzi ambao kiukweli mashabiki na wadau mbalimbali wametokea kuikubali kinoma noma, na ukizingatia kipindi hichi ni msimu wa Valentine Day. So endelea kuchili nasi kwa taarifa nyingi zaidi kuhusu entertainment kila siku kutokea hapa nchini Tanzania. Kama nilivyokuambia, jina langu naitwa PresenterDax. Hakikisha unanifollow kwenye kurasa zangu za social network. Ukienda pale Instagram tunapatikana kwa jina moja, yani PresenterDax. Ukienda TikTok tunapatikana kwa jina la PresenterDax, lakini pia ukienda pale Facebook tunapatikana kwa jina la PresenterDax, na hapa YouTube tunaitwa PresenterDax. Bye bye, see the next time.